Tutawasiliana na waziri wa nchi kuhusu jambo lako muhimu hilo, tutatafutia slot mahali katika kipindi hiki cha bunge ili kamati hiyo iweze kupata hii dozi. Tutawasiliana na waziri wa nchi na tutaelewana tu kuhusu muda. Tutawasiliana baadaye kuhusu pendekezo la Mheshimiwa Waziri wa Elimu. Mheshimiwa Nusrat, nilikuona.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kuniona, pamoja na majibu ya Mheshimiwa Waziri kuhusiana na hatua mbalimbali ambazo tayari wameshaanza kuzichukua kwa kuona umuhimu wa kufanya mapitio ya mtaala wetu wa elimu. Lakini Mheshimiwa Spika, naomba nikufahamu kwa sababu kimsingi wameshafanya makongamano kadhaa ya wadau na marafiki wa elimu kwa ajili ya kukusanya maoni, lakini wamepitia elimu ya awali, msingi na sekondari. Kimsingi vyuo na vyuo vikuu bado. Kwa hiyo niulize sasa, wizara ama serikali ina mpango gani wa kutuletea pia kufanya mapitio ya kozi ambazo zinatolewa kwenye vyuo vyetu, kwa sababu kuna masuala maoni wa Tanzania wametoa mbalimbali. Kuna masuala ya kilimo, kuna masuala ya ujasiriamali pamoja na stadi za kimaisha na mambo mengine mengi. Yote yamejadiliwa, lakini vyuo na vyuo vikuu ambao ndio kimsingi vinatoa watu ambao ndio watendakazi kwenye nchi, ni lini sasa serikali italeta kufanya marekebisho pia mtaala na masuala ya kozi ambazo zinatolewa kwenye vyuo hivyo? Asante.
Ala, kumbe mnashughulika na sisi tulifikiri elimu kwa ujumla, kumbe Mheshimiwa Profesa mko na kipande kidogo tu cha primary na sekondari peke yake. Majibu tafadhali Mheshimiwa Profesa.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi nitoe ufafanuzi na kujibu swali la Mheshimiwa Nusrat Hanje. Mheshimiwa Spika, utaratibu wa vyuo vya kati na vyuo vya elimu ya juu wana taratibu zao za kuanzisha mitaala. Kwa mfano, katika vyuo vikuu ya Seneti ndio chombo kikuu ambacho kina mamlaka ya kuangalia mitaala katika vyuo vikuu. Na Mheshimiwa Spika, vyuo vya kati vina nyanja tofauti. Vyuo vya kilimo viko chini ya Wizara ya Kilimo, vyuo vya utalii viko chini ya Wizara ya Utalii, vyuo vya afya viko chini ya Wizara ya Afya, na wote wana taratibu zao. Wizara husika ndio zinakuwa na mabaraza. Kwa mfano, Wizara ya Afya, baraza la madaktari ndio linaangalia mitaala ya madaktari, baraza la uuguzi linaangalia mitaala ya manesi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kiasi fulani hili jambo labda nilipokea kama serikali, tuangalie namna ya kuliratibu, kwa sababu kwa sasa hivi si vyuo vyote vya kati vinasimamiwa moja kwa moja na Wizara ya Elimu, na wala wizara haihusiki moja kwa moja na kuidhinisha mitaala, ila imekasimisha mamlaka kwa seneti za vyuo vikuu pamoja na vyombo ambavyo vimewekwa kwa mujibu wa sheria katika vyuo husika kushughulika na mitaala. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, naomba tu tuangalie namna gani. Labda kwa kuongezea Mheshimiwa Spika, kabla sijamalizia, ni kwamba nako pia tumeelekeza wafanye mapitio ya mitaala, na katika huu mradi wa Higher Education tuna fedha ambazo tumetenga kwa ajili ya kufanya mapitio makubwa, na ndio maana mradi unaitwa Mageuzi ya Kiuchumi na yanajikita katika kuimarisha uchumi wa viwanda. Kwa hiyo mapitio ya mitaala yanafanyika. Kwa hiyo tutaangalia utaratibu mzuri wa kuratibu tupate mapitio yanayofanyika ili tuweze kuja kutoa taarifa kwenye chombo muhimu ambacho ndio kinasimamia sheria na kusimamia utendaji wa shughuli za serikali. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Profesa, kusema ukweli tumekuwa disappointed kwa sababu wewe ndio waziri wa elimu na Watanzania wanalalamikia mfumo wa elimu ulivyo, wanataka tujadiliane mfumo uweje. Hasa kama kuna wengine tena Senate ndio wenye mamlaka. Sisi tunataka elimu ya Tanzania tuitazame tuone, na wewe ndio mtu wetu sisi waziri wa elimu. Kwa hiyo hao sijui iko wizara gani, wizara gani, sisi kama wananchi haituhusu. Sisi tunachotaka tuchangie, tuseme tunataka nini kwenye elimu, halafu nyinyi wataalamu sasa ndio mtajua kama hili la Senate mtaagiza kwenye Senate, yani lile la ndani ya serikali lile halina shida, ni la kwenu, lakini namna ya kupata maoni ya Watanzania wanatakaje mambo yao yakae katika upande wa elimu. Na wanasema hivyo kwa sababu hizo Senate zimeshashindwa, vinginevyo pasingekuwa na malalamiko. Kwa hiyo sio mbaya kwamba tumeanza na hizi primary na nini, lakini iko haja ya kufungua mjadala Wa elimu. Wa elimu kwa ujumla wake. Na ndivyo ninavyosoma, na ndio maana wabunge wamekuwa wakisema tushirikishwe. Hatujasema tushirikishwe primary na sekondari peke yake, hapana. Tushirikishwe mfumo wa elimu katika nchi yetu ilivyo. Kwa hiyo kaliangalieni vizuri. Tena elimu hiyo ya chuo kikuu na nini ndio watu wanalalamikia kweli kweli kuliko hata ya huko chini. Asante sana. Basi mliangalie vizuri ndani ya serikali namna gani ya kushirikishana ili tuweze kuvuka. Mheshimiwa Rais Mkapa wakati wake alisisitiza sana hili, Mheshimiwa JK amesisitiza sana hili, na watu wengi sana wamezungumza habari tujadiliane kuhusu elimu yetu. Sasa wasibakie wengine waseme sisi Senate ndio tuna mamlaka. Elimu yote ile tupate nafasi ya kuzungumza. Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Vincent Paul Mbogo. Nkasi Kusini. Leo watu wa Nkasi maswali.
Lini serikali itajenga masoko ya samaki katika ukanda wa Ziwa Tanganyika hususan kata ya Kalampasa, Wampambe, Kizimbi na Naninde ili wavuvi wapate maeneo ya kuuzia samaki badala ya kulazimika kwenda kuuza nchi jirani za Zambia, Kongo na Burundi? Swali limeelekezwa Wizara ya Mifugo na Uvuvi.
Naomba kujibu swali la Mheshimiwa Vincent Paul Mbogo, mbunge wa Nkasi Kusini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea kujenga miundombinu ya uvuvi katika maeneo mbalimbali ikiwemo katika mwambao wa Ziwa Tanganyika. Miundombinu ya mialo na masoko ni muhimu katika kuhakikisha kuwa na mazao bora na salama, kupunguza upotevu wa mazao na kusaidia ukusanyaji wa taarifa na mapato ya serikali. Mheshimiwa Spika, pamoja na umuhimu huu, ujenzi wa masoko unahitaji rasilimali ikiwemo ardhi na fedha. Napenda kumhakikishia Mheshimiwa mbunge kuwa serikali ipo tayari kujenga soko katika wilaya ya Nkasi kwa kuzingatia upatikanaji wa fedha. Mheshimiwa Spika, namwomba Mheshimiwa mbunge kwa kushirikiana na halmashauri ya wilaya ya Nkasi kuandaa eneo katika wilaya ya Nkasi ili kuwezesha hatua za ujenzi wa soko kuanza pindi pesa itakapopatikana. Asante.
Mheshimiwa Mbogo, una swali la nyongeza?
Asante sana Mheshimiwa Spika. Uchumi wa bluu unafanana na mazingira mazuri kabisa sawa sawa na Ziwa Tanganyika. Je, ni lini serikali ina mpango gani kama inavyofanya kwenye mazingira ya bahari ya Hindi, rasilimali zinazopatikana baharini, vivyo hivyo rasilimali zinapatikana Ziwa Tanganyika. Ni lini serikali mnakuja na mkakati maalum? Swali namba 1. Swali namba 2. Dagaa Ziwa Tanganyika ni zao la kipekee ambalo ndo linasababisha uchumi wa mikoa mitatu Kigoma, Rukwa na Tanganyika. Serikali na mpango gani na zao hili? Na pia kwa sababu linavuliwa ndani ya mikoa mitatu, libadilishwe jina, sio dagaa wa Kigoma, waitwe dagaa wa Ziwa Tanganyika ili kuweza kutangaza Ziwa Tanganyika. Asante Mheshimiwa Spika.